Jumamosi yenye hewa shwari na upepo mwanana unaopunga hapa Chemororoch, kaunti ya Uasin Gishu. Nakaribishwa na wazee hao kwenye makao rasmi ya Jehovah Wanyonyi, jamaa maarufu miongoni mwa wakazi wa maeneo haya. Hapa ndipo ibada hufanyika, huku waumini wakimsujudia Mungu wao almaarufu Jehovah Wanyonyi. Hapa wanaume wanaitwa malaika na kina dada huitwa roho.
Sisi ilikuwa mwaka wa 1960. Jehova alisimama Kitale akapiga firimbi. Tulipokusanyika kwake alituambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Kabla ibada kuanza, na mwamkuu wa Jehovah Wanyonyi na kusema naye mawili matatu. Hiki ndicho chumba chake ambacho yeyote kuingia ndani ni kama kujaribu kumpitisha ngamia kwenye tundu la sindano.
Mimi ni Jehova mwenye enzi, Mungu Wanyonyi, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyo vyote ambavyo naona vinatembea vinasimama, mimi ndio niliumba.
Ukimtupia jicho la upekuzi utabaini kwamba hali yake ya afya si shwari, huku mwili wako ukionekana kuwa na uvimbe fulani. Na kutokana na hali hii, Jehova hataonekana nje hii leo.
Mimi nitaonekana kuliko mtu sasa, nitaonekana angani, natembea miguu mpaka kifuani.
Nje ya chumba cha Jehova ibada inang'oa nanga kwa mbwembwe na mahanja. Waumini ni wakongwe na watoto wadogo, nyimbo za kumtukuza Mungu wao zikitawala anga za eneo hili na hata kuwavutia wapita njia. Kwenye meza ni hizi ngao za Jehova ambazo haziguswi hivi hivi. Ni hizi ndizo atakazotumia siku ya Kiyama kuhukumu ulimwengu.
Hapo sasa ndio watajua kweli kumbe Mungu ni Mungu mweusi, amekuja kwa upande yetu. Na hapo ndio atachukua watu wazuri, waaminifu, wenye imani.
Tunaarifiwa na mmoja wa wake zake kuwa Jehova hula vyakula vya kawaida na kamwe hataaga dunia.
Unajua mwili yenye ako nayo hii ni ya binadamu, lakini roho yake si ya binadamu. Sasa roho ikikaa kwa mwili hutakufa tena. Na unajua sasa saa hii Jehova vile amekaa hivi, yeye ndiye amekuja kupigania mwanadamu sasa ukue hai kabisa milele na milele.
Jehova ana takriban wake 15, watoto zaidi ya 300, huku idadi ya wajukuu, vijukuu na vitukuu ikiwapiga chenga wake za Jehova.
Kwa sababu wengine wanakaa nje watoto hata karibu miaka 5 6 ndio wakuja wakwambie ndio hao wajukuu wenu. Sasa hapo tunakaanga chini karibu kwa miaka, ndio sasa wakikaribia ndio tujue hesabu yao.
Ni jukumu la wake zake ambao wanaitwa roho kuhakikisha kwamba Jehova ameoga, amekula na amevishwa barabara.
Mwili ya mtu, mwili ya mnyama, mimi ndiye nazungumza ndani yake.
Ibada hukamilika kwa gwaride hili la kumshukuru Jehovah Wanyonyi kwa baraka alizowapa wafuasi wake. Wanapotamatisha ibada yao, The Lost Israelites kama wanavyojiita waumini hawa, wanatuacha na swali moja: jinsi gani Wanyonyi ameweza kuwarai na kuwafanya waumini wake wamwamini kuwa ndiye Mungu? Jehovah Wanyonyi mengi amesema mabaya na mazuri kumuhusu, lakini yeye anasema anasalia kuwa Mungu wa binadamu wote dunia nzima, na kwake siku ya Kiyama inapokuja atachuja walio wazuri na wasio wazuri. Anauliza, je, utakuwa wapi? Tom Wanjala, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Chemororoch, kaunti ya Uasin Gishu.